Umeshaharibu siku yangu. Acha nikuachie mtu wako, lakini nitamchukua tu.
Kuna mtu ameingilia maisha yetu.
Ni mawazo gani hayo?
He, tukaolewe wote? Huo ni uongo.
Tukienda pale msibani sitapata muda tena wa kuongea na wewe.
Unahisi mtanikimbia? Mimi hakuna kiumbe wa kunikimbia.
Kama tutaipata njia ama tutaikosa.
Shoga yangu, ni nini kinachoendelea?
Nipo na tafakari, baadaye nipate majibu nini nafanya.
Kwa hiyo tutasitiri lini?
Shoga yangu, hapana. Hili jambo si kama unavyolifikiria, lina njia tofauti. Ngoja tuone.
Nakuja kuandika historia mpya katika nyumba hii. Ole wake yeyote anayejifanya ana kisebusebu atanitambua. Mimi sideki choo wala kufagia.
Dada, tutaishi na hii maiti mpaka lini? Kwa nini tusiite ndugu jamaa na marafiki ili twende tukamstiri?
Dailani, wewe bado mtoto, haya ni ya wakubwa.
Sawa.
Hata umeme sinunui, watajijua wenyewe. Mimi ndio mama mwenye nyumba.
Mapigo na mwendo.
Dada, mbona miujiza? Maiti inapiga chafya?
Tulia.
Halafu wewe, si nishakuzuia kunisimamisha simamisha? Una kichwa gani hicho kigumu? Naongea na kuwa narudia, unanifuata tu, unanifuata tu. Wewe unavyojiona una hadhi ya kuwa na mimi?
Angel, natambua kosa langu ni kukusimamisha, lakini haufahamu jinsi gani mimi ninavyojisikia juu yako. Sawa, najua ushakataa, hutaki kuwa na mimi tena, ila je, moyo wangu niuweke wapi sasa?
Dada, unajua katika hili mimi sikuelewi kabisa. Na sielewi kwamba wewe umesimama upande gani. Maana tunaendelea kukaa na maiti ndani. Sitatuozea sasa.
Wewe ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Dada, mimi huo ulikuwa ni mtazamo wangu tu. Maana tumekaa na maiti ni muda sasa umepita.
Moyo wako ni upeleke wapi? Moyo wako upeleka hata chooni. Halafu unakuwa unanionaje? Yani labda katafuta vitu vyako, sikutaki. Shakwambia wewe sikutaki.
Ni sawa unachozungumza, lakini jaribu kuvaa hata viatu vyangu. Yaani wewe uwe mimi na mimi niwe wewe, uone jinsi ninavyojisikia hivi, hata unionee huruma. Sawa na hizo kasoro ambazo unazoziona wewe, lakini tambua hakuna binadamu mkamilifu. Mimi na kasoro moja na mwingine ana kasoro ya pili, Lakini wote tuko sawa.
Toa hizo ngonjera. Siku ukirudia kunisimamisha tena patachimbika. Sitaki kukuona, sitaki hata harufu yako. Yaani kiufupi, sikutaki.
Mbona wenzangu wanajipigia tu, mimi na kasoro gani? Acha niendelee kukomaa, ipo siku watanifikiria tu.
Bhailam, njoo nikupe maelekezo.
Ah, kumbe wewe ndio mpangaji mpya, si ndio? Sasa kwa nini choo na bafu hazijadekiwa?
Mimi hivyo wala sihusikani navyo, wala sio vitu vyangu. Hayo mambo ya kudekideki wala hayanihusu. Mimi ni mama mjengo.
Hii? Yaani wewe umekuja jana tu, alafu leo umekuwa mkaidi. Sasa wewe ninaona hujui utaratibu. Iko hivi, utadeki mara tatu kwa siku kama dozi ya dawa, tena kwa siku 7. Yaani namaanisha ni 3 mara 3 ndani ya wiki nzima.
Haunijui, si ndio? Waulize nilikotoka, watakupa simulizi yangu.
We mshenzi nini?
Mimi niyajue hayo, sijui ulikotoka ili ihusiane na nini. Ninaongelea sheria za nyumba hii. Wewe umenipiga pigaje hapo? Unanipiga mimi? Simu zangu mama. Ah. Mama, simu zangu, simu zangu. Ah, ah.
Hiyo ni trailer tu. Picha kamili inakuja.
Viki, unajua mimi sikuelewi dadangu. Umeniita pembeni ili uje uniambie. Uniambie nini?
Dailani, kuna kitu wewe hujakijua. Blai hajafa.
Samueli. Samueli. Mbona kama haupo sawa? Okay, isiwe kesi. Ila leo nilichokutana nacho ni babu kubwa. Hawezi amini. Yule mwanamke niliyekuwa nampenda amenitamkia maneno ya ajabu. Ukweli Samueli, moyo wangu nahisi kama umechomwa sindano ya ganzi. Yaani sijielewi kabisa. Samueli,
Sasa sikia nikwambie. Nataka nikuagize dawa. Uende kwa Bibi Kibuyu. Kuna dawa atakupatia. Ukiileta, Blai atakuwa katika hali yake. Umenielewa?
Sawa. Lakini mimi hamna ninachokielewa. Naona kama mauzauza.
Sawa. Usiende na hizo nguo. Ingia ndani kabadili.
Sawa.
kweli tumechokana. Yaani mimi nakusimulia hisia za ndani ya moyo wangu, halafu wewe haujali. Kweli mwanangu, mnafiki hatoki mbali.
Wewe unakuja na stori za mapenzi, mwenzako mimi na stori kubwa. Uko sawa kunilaumu, lakini ungejua kile ambacho nimekibeba mimi, basi usingenilaumu. Aisee, nimefanyiwa tukio kubwa na mpangaji mgeni ambalo sijajua hata nalitatua vipi.
Kitu gani hicho?
Rashidi, mpangaji mgeni ameninyofua sehemu zangu za siri.
Nini? Sehemu za siri? Ina maana hapo hauna sehemu za siri? Njoo tukaangalie. Njoo tukaangalie. Sasa mdogo wangu, kwa sababu hii issue imepatikana kishirikina, na sisi tunatakiwa tuitatue kishirikina. Tupite njia fupi na sisi twende kwa mganga.
Kaka, mimi nipo tayari kwa njia yoyote, ili mradi tu nipone. Kama kwenda kwa mganga itanisaidia hali yangu ili nipone, basi twende hata sasa hivi.
Wala hata usijali, utakuwa sawa. Na siku ukipona, huyo mpangaji ataujua upande wangu wa pili. Acha nimweke kama kiporo.
Sawa, mimi ili mradi tu nipone. Shida yangu ni kupona. Unaniumiza.
Nakuumiza? Unaumwa nini?
Mimi hapa nilipo sina sehemu zangu za siri.
Ah. Wewe ndiye uliyemuua kakaangu. Afu ulipomaliza kufanya tukio ukahama mtaa. Ulizani hatutokutana, si ndio?
Haya, mimi sipaswi hata kuyajua hayo, ila nakuamuru usifuate hicho ulichoagizwa. Rudi nyumbani.
Wewe mwenda wazimu nini?
Samueli, acha utani wako basi. Ilikuwaje?
Ni mazingaombwe tu. Kuna vitu vimenitokea vibaya.
Kama unaumwa basi, mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana sehemu za siri. Atanisaidia nini?
Aha. Kumbe ile siku nakuja kwako najimaliza ulikuwa unanisnitch tu. Ukweli wote ulikuwa unaujua. Hapo ndo nimeelewa. Kumbe chanzo cha yule mwanamke kunikataa ulikuwa unakijua vizuri mno. Sasa mimi sioni hata haja ya kukusaidia wewe. Namsaidiaje mtu ambaye anazidi kunididimiza mimi? Sasa tufanye kitu kimoja. Mimi nilikuwa naona hata hapa kwangu uhame tu. Na sio natania. Namaanisha ni muda huu huu ninavyotoka hapa Njoo ubebe kila kitu chako kinachohusiana na wewe na usitegemee msaada wowote kwangu.
Yaani niache kufuata maelekezo ya dada, nifuate maelekezo yako. Hivi zinakutosha kweli?
Mdomo uponza kichwa. Mdomo wako utakuponza. Rudi ulikotoka. Unajua nini kinachofuata?
Nipishe ili nifate dawa nimsaidie kakaangu.
Hii haiishi mpaka iishe na kufuata huko nyumbani kwenu.
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Sasa muda huu huu njoo jimalize.
Mbona unakuwa mwanzo mbaya wa maisha yangu tena? Braza amenifukuza na hata sijui naenda wapi, na hali yangu hii sasa sijui mwanzo wala mwisho wake. Mungu nisaidie, nateseka mwanao.
Wewe ulioyafanya sasa umeona hayatoshi, si ndio? Umeamua kurudi. Una ujasiri gani? Umeona mimi ni mnyonge?
Wewe usicheze na mimi. Ukiendelea nitaua ukoo mzima.
Aha. Kweli ukicheka na nyani utavuna mabua.
Ehe.
Umerudi na dawa?
Hapana, ndo nilikuwa naelekea, akawa amenishambulia.
Sawa, nitashughulika naye.
Kumbe dada ni chuma eh?
Wewe umepitaje hapa? Mbona sijasikia ukipita?
Hayo sio ya kwako, fanya nayo kuhusu.
Unasemaje? Unaona kama unanimudu? Halafu wewe, nimesikia taarifa zako, una kiburi sana.
Wewe, kiburi changu kinahusu nini nyinyi? Fanyeni mambo yenu.
Samueli, mbona mabegi muda huu? Alafu mbona uso wako kama unazungumza huzuni?
We acha tu rafiki yangu, ama kweli siku ya kufa nyani miti yote inateleza. Ninaamini misemo ya wahenga, unaweza ukalala tajiri ukaamka maskini, ama ukalala maskini ukaamka tajiri. Kwangu mimi leo nililala na furaha, lakini nimeamka na majuto.
Samueli, nimekuuliza swali moja. Sasa cha ajabu unanijibu majibu mengi. Sikuelewi. Nini shida?
Sasa kiburi chako na kutahadharisha, ungekiacha huko huko ulikotoka. Oya mimi ni mafia, naweza nikakufanya kitu chochote Nachokijua mimi. Oya we, akili zangu nazijua mwenyewe. Sasa endelea kuchonga chonga huo mdomo. Umejisahau kuwa kwamba we ni mtoto wa kike.
Ama kweli binadamu kifo ukitafuta mwenyewe.
Ha? Unasema? Aha, nimekumbuka. Itakuwa kweli we ni mwanga.
Umelitambua. Mimi ni mchawi. Ngoja nikupe kionjo.
Hauwezi kuamini, kakaangu leo ameuvunja undugu eti kisa mwanamke. Alafu mwanamke mwenyewe mimi nilikuwa hata sitoki naye. Ama kweli sio wote wanaokwenda jela na makosa. Amenihukumu tu, mimi sina makosa. Alafu mbaya zaidi ameshindwa hata kuangalia hali nilionayo. Kama nilivyokuambia awali, siku yangu leo imekuwa ya mauzauza tu. Huwezi kuamini, nimekutana dada mchawi, kanifanyia mazingaombwe. Yaani sina sehemu zangu za siri.
He? Sehemu zako za siri?
Sina.
Mbona makubwa haya? Lakini usijali. Sema kakaka na roho mbaya sana. Anakufukuzaje katika hali hii? Okay. Mimi nitakusaidia. Twende nyumbani ukashushe mabegi, alafu tutaangalia utaratibu mwingine.
Sawa rafiki yangu.
Vipi, mbona hizo siku mbili tatu mimi sikuoni? Shemeji anabana nini?
Hapana. Kwani wewe hauna taarifa? Shoga yangu huko mbali. Kwa kina Viki kuna msiba. Yule mdogo wake Viki, yule Blai, kafariki.
What? Mbona mimi sijui?
Shoga yangu, lakini cha kushangaza Viki hataki kuzika.
Karibu sana rafiki yangu. Hapa ni nyumbani kwangu, huwa naishi mwenyewe. Kwa hiyo hiki kipindi kabla hujakaa sawa, tutakuwa tunaishi wote.
Na wala hataki majirani wajue.
Kwa nini sasa?
Mimi mwenyewe sijui. Mimi naenda hapo kwa sababu tu Viki ni shogangu wa damu.
Sawa, ukitaka kwenda basi nipitie twende wote.
Sawa.
Mtu amekufa alafu hataki kuzika. Mbona makubwa? Siyawezi.
Asante sana rafiki yangu, maana kama sio wewe nilikuwa sioni mwisho wangu.
Wala hatusijali. Leta begi. Kwa sasa inabidi upumzike kidogo, alafu baadaye tushughulikie tiba ya swala lako, maana naamini kama swala limepatikana kishirikina, inabidi litibiwe kishirikina. Kwa hiyo baadaye inabidi twende kwa mganga.
Sawa rafiki yangu, hata kaka kabla hajanifukuza tulikuwa na mpango huo huo.
Basi sawa, tuingie upumzike.
Pole sana dada, lakini haya yote unayasababisha wewe. Ni kweli mtu akifa wafiwa hupata maumivu. Baada ya kuzika tu watu husahau yote na maisha mengine huendelea. Sasa dada, sisi tutakaa na hii hali hadi lini?
Dailani, hebu kuwa na imani kama mimi. Ile siku niliyokuagiza ungetekeleza, huenda angekuwa kwenye hali yake ya kawaida.
Ni sawa swala la imani, lakini vipi mwili ukianza kuoza? Tutawaambia nini majirani? Maana kutakuwa na harufu.
Hata usiwe na wasiwasi. Hapa nilikuwa nimekusubiri wewe. Kuna sehemu naelekea. Nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Na imani na safari yangu. Jambo langu ni moja tu, kuhakikisha napata tiba ya ndugu yangu.
Sawa wenye imani zao, lakini mimi naogopa sana.
Dailani, na kuacha hapa nyumbani, usitoke mpaka nitakaporudi.
Sawa. Nitajaribu kukaa kwa dakika 2. Lakini kwa kweli mimi sina uvumilivu, siwezi kukaa hapa. Labda ngoja nijaribu, lakini kwa Kwangu mimi hapana.
Malikia, hata kama unanichukia sio hivyo. Yaani mama, tukutane tu da ndo unanuna. Hapana, sio hivyo. Nisikize nikwambie. Hivi unapata raha gani ya kunikataa? Just imagine unavyonikataa hivi, hizi hisia zangu nikapeleke wapi? Je, nikienda hata kama nikaparamia mbuzi, wewe utanichukuliaje? Si utanicheka? Ombi langu ni lile lile. Naomba tuunganishe moyo wako na wa kwangu ili ikiwe kitu kimoja. Ni hivyo tu. Ukifanya hivyo sitokusumbua tena.
Ina maana ninapokuwa naongea wewe ni mgumu wa kuelewa.
Haka kapoli kamebarikiwa kila aina ya dawa. Mbona dawa yangu siipati?
Dada,
Mara ngapi nakwambia mimi sikutaki? Unataka nisemeje au nitumie kauli gani unielewe? Sijawahi kukupenda mimi, sina hisia na wewe. Tafuta mwanamke anayekufaa. Halafu ukijiangalia wewe una level za kuwa na mimi. Tafuta mwanamke anayekufaa. Achana na mimi kabisa. Hivi unajua nikikuona huwa nahisi kinyaa, kichefuchefu, kiungulia. Yaani kiufupi huwa nahisi kutapika. Ila huwa najizuia tu. Na kingine ambacho hujui, mimi na wewe ni vitu hivi viwili tofauti. Kachukue kiuji, tazame, utajishangaa. Wewe sio wa kuwa na mimi.
Sawa. Asante Angel. Nimeyasikia maneno yako. Tafanyia kazi. Lakini na vitu viwili nataka nikukumbushe. Cha kwanza, mimi hivi ulivyonitukana nimefurahi.
Nataka kuzikwa. Nitaharibika. Nataka kuzikwa.
Oh, sawa. Nimeshajua hila zenu. Hizi dalili sio nzuri. Nitapambana kutafuta dawa. Mnataka kunikatisha tamaa, si ndio? Dawa nitaipata. Sawa. Ngoja leo niwaache. Ngoja nirudi nyumbani. Lakini kwa wakati mwingine tutapambana.
Maana matusi yako ni kama manukato kwangu. Nisingekutana na wewe na usingenitukana, ningekuwa na siku mbaya. Niamini mimi. Kwa kuwa umenitukana, basi mimi moyo wangu umelizika. Naona burudani. Cha pili, umezungumzia mimi nilivyo. Hilo sio kosa langu sasa, bali ni kosa la Muumbaji. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukinijaji nilivyo, unapingana na maandiko ya Mungu. Sawa. Mimi nashukuru nimekutana na wewe. Nashukuru kwa majibu. Uwe na siku njema.
Siku mbaya sana.
Dailani, vipi?
Safi tu dada.
Nyumbani mnaendeleaje?
Hakuna mapya. Ni yale yale yanaendelea.
Kwani dada yako ana tatizo gani? Kwa nini anakuwa mgumu sana kuzika? Eti Dailani, mbona inakuwa hivyo?
Mimi sijui. Ila yeye ana imani zake anazoziamini. Nimekuwa nikimwambia swala la kuzika,
Hivi wewe dada, mbona sasa unanitafuta mengine? Mimi natafuta suluhisho, wewe unaniongezea matatizo. Dada, mwache uondoke.
Wewe dada, nikiwa katika mavazi haya huwa sitaki kuchezewa.
Unaniona mimi mjinga, si ndio? Nasema muache.
Naona wewe ni kichwa ngumu.
lakini ananifokea. Sijui ana maana gani. Nahisi anaamini kuna nguvu ya kishirikina iliyotumika kumuua kakaangu. Ndio maana amekuwa mgumu sana kwenye kumzika kakaangu. Anaamini atarudi.
Sawa. Lakini mimi siamini ushirikina. Mimi ngoja niondoke, nikipata muda nitakuja niwasalimie.
Basi sawa dada, Mimi nakutakia kila la heri.
Umeshaharibu siku yangu. Acha nikuachie mtu wako, lakini nitamchukua tu. Kama sio mimi. Sasa ngoja niingie mtaani niangalie mazingira. Nini hakiko sawa? Ngoja niangalie.
Shoga yangu, samahani kwa kukuchelewesha.
Shogangu, wala usijali. Nia ni kufika msibani.
Shoga yangu, toka umenisimulia habari za pale msibani mpaka napaogopa.
Lazima tu tuende, sababu yule ni shoga yetu.
Shoga yangu, tukienda pale msibani sitapata muda tena wa kuongea na wewe. Nina mwanaume anakuwa ananifuatilia, ni anaganda. Yani mpaka nachanganyikiwa. Ni msumbufu, nimeshamtukana, nimeshamdhalilisha, hakomi.
Devi, ulikuwa wapi? Mimi naona kama tunachelewa. Wewe mwenyewe umeona sijalala kabisa usiku. Alafu unavyochelewa chelewa sijisikii vizuri kabisa. Alafu na huyo mganga sijui kama anaweza kutusaidia.
Samahani Samueli, nilikuwa nafunga mlango ili nipaache sawa. Kwa taarifa nilizozipata, mganga yupo vizuri sana, atatusaidia. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, ni muda mwafaka wa kwenda.
Kweli nitashukuru sana kama mganga ataweza kutatua tatizo langu.
Samueli, ni kuwa tu na imani kwa kile ambacho tunaenda kufanya, na imani Mungu atatusaidia na utakuwa sawa tu.
Sawa, tusipoteze muda kaka, tuondoke.
Sawa kaka.
Ndugu wangu, dada yetu anapambana sana kwa ajili yetu. Kwa hiyo natakiwa tupambane ili tupate kazi, tumpunguzie mzigo.
Nakuelewa sana kaka. Hakika wewe ni kaka bora kwangu.
Sawa, familia yetu sisi ni dume. Bila kupambana mimi na wewe tutakuwa maskini milele. Unajua dada, unaweza apata bwana kaolewa. Akiolewa si tukaa kwa shemeji.
He, tukaolewe wote? Huo ni uongo.
Kwa hiyo basi natakiwa tupambane.
Safi kaka, na nakuhakikishia kuanzia leo taanza kutafuta hiyo kazi.
Ah, wanaenda kwa mganga. Ngoja tuone kama watafanikiwa.
Nimedownload mpaka matusi mapya. Ni hakomi. Bado tu ananifuatilia. Natamani hata niende kwa mganga anipe dawa nioge, ili mkaka anichukie.
Shogangu, wanaume siku hizi ni wachache. Ukipendwa pendeka.
Shoga yangu, si unajua vitu vyangu. Mimi napenda vimodomodo. Sasa yule kibonge nampeleka wapi? Halafu nimekumbuka. Unajua hata haya mauzauza yanayoendelea hapa kijijini, mimi naweza nikaamini kitu. Nilikuwa na hicho kimkaka nachokipenda, lakini sasa mara ya mwisho nakutana nacho Eti kinaniambia kimekatwa sehemu za siri. Yaani nilishangaa. Nikijumlisha na matukio yanayoendelea hapa kijijini, napata picha kabisa. Hapa kijijini kuna wachawi. Sasa sijui tuandae machozi ya kulia au tukasubiri marehemu afufuke.
Ah, sisi hatuna uhakika na hayo. Shogangu, twende tu msibani. Shogangu bana, we twende.
Sawa.
Kaka, najaribu kuyazuia machozi yangu lakini nashindwa. Nikiwa mbele za watu na kaza, ila nikiwa mwenyewe namisi sana uwepo wako. Ulikuwa muhimili mkuu katika familia. Pia kaka, umenifundisha vitu vingi. Ona sasa leo nimebaki mimi na dada. Kifo chako kimezua utata, tunashindwa tulie au tufanye nini? Kama upo kaka, rudi uongee jambo.
Mmeingia kwenye himaya yangu. Karibuni sana. Karibuni sana. Himaya yangu ina sheria na masharti. Hakikisheni mnazingatia. Hakikisheni mnazingatia kukata kushoto tu kila kona mnayoingia. Alafu msigeuke nyuma, msigeuke nyuma, msigeuke nyuma. Nadhani umenielewa. Mpaka mtakapofika. Endeleeni kusikiliza sauti yangu.
Dogo, ina maana unavyotoka huko kwenu ufundishwe jinsi ya kupisha watu njiani, si ndio?
Samani blaza, leo niko nje ya fikra.
Uko mbali kifikra. Hivi kila mmoja angeonyesha mawazo yake barabarani, hii dunia ingekuwaje? Ni kitu gani ambacho kinachofanya uwaze ushinde kuona watu barabarani? Hujaanza mapenzi, hujaanza kuhudumia familia, halafu natembea na mawazo. Ni mawazo gani hayo?
Blaza, kama nilivyokuambia, siku nyingine sitarudia. Nisamee tu kakaangu.
Sema leo umenikuta na mudi mbaya. Ungenikuta na mudi nzuri, halo, ningekupiga. Nikiwa na mudi mbaya siruhusiwi kupiga. Nikikupiga ni kama nimekutwanga twanga.
Unahisi mtanikimbia? Mimi hakuna kiumbe wa kunikimbia. Sasa kwa kuwa mnatafuta msaada, nitawaonyesha. Yaani mimi ni kwamba hakuna kiumbe yoyote anayeweza kunikimbia, iwe hapa au chini ya maji. Sasa kwa kuwa umeanza kunichokonoa, nitawapa katrela kadogo tu. Wewe umejiingiza kwenye vitu ambavyo hata vilikuwa havikuhusu, ila kwa kuwa umekitaka kikombe, basi utakinywa. Wewe si ulikuwa jeuri, mbona umeanza kutapatapa? Huo ni mwanzo tu, subiria mwisho. Toka hapo!
Bado trela.
Nikiwaruhusu nyie kwenda kwa mganga, mtajua siri zangu. Sasa mtatabika.
Ni kama umekanyaga na trekta. Kwa hiyo naogopa kwenda jela. Siku nyingine jifunze. Bwana mdogo, mawazo nilionayo mimi nikikupa wewe utayaweza? Hivi ulishawahi kumtaka mtu afu akutaki? Yaani unatumia gharama zako zote, unatumia njia zako zote, alafu mtu hakutaki. Kuwa makini dogo.
Yaani mimi nawaza msiba. Ni lini nitamstiri ndugu yangu? Yeye anawaza mapenzi. Hivi kati ya maumivu ya msiba na mapenzi, yapi yanauma? E dunia, simama mimi nishuke.
Karibuni.
Viki, pole sana na msiba. Kikweli mimi sikuwa najua kama umepatwa msiba. Hizi taarifa nilizipata kwa Aisha.
Asante sana shoga yangu, lakini usio msiba kama mnavyofikiria, ni miujiza tu.
Kaka, mbona tumekimbia sana halafu hatufiki hata nyumbani? Ina maana tulikuwa mbali sana.
Samueli, labda nikuulize wewe, kwani yule mtu aliyotokea pale ni nani?
Devi, yule ndio alionifanyia mimi hiki kitendo.